Mara baada ya Fei Toto kuweza kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda, ambapo tunafahamu mchezo huo utachezwa siku hii ya leo, klabu ya Yanga imeweza kutoa siku 7 kwa mchezaji Fei Toto kuhusiana na sakata lake ambalo lilikuwa likiendelea dhidi ya yeye pamoja na Yanga. Sasa ni nini unataka ufahamu ambacho kimeweza kutokea? Nikukumbushe kwanza, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa leo hii uongozi wa Yanga umeweza kutoa tamko zito kuhusiana na Fei Toto mara baada ya kujiunga na kikosi cha Taifa Stars kule nchini Misri, na kudai kwamba mara baada ya mchezo huo kumalizika, wanafahamu klabu ya Taifa Stars itaweza kurejea nchini Tanzania na wachezaji wote ambao waliweza kujiunga na klabu hiyo huko kwa ajili ya mazoezi, lakini pia kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya klabu ya Uganda. Sasa kubwa zaidi leo hii ni kwamba Fei Toto amepewa siku 7 ili aweze kurejea katika kikosi cha Yanga kutokana na kwamba bado mkataba wake unamuonyesha ni mchezaji halali wa klabu hiyo. Na Fei Toto ameweza kufunguka na kusema kwamba yuko tayari kuweza kurejea katika klabu hiyo kumalizia mkataba wake, lakini anaomba siku 3 kuweza kufanya mambo ya kumalizia baadhi ya vitu ambavyo alikuwa bado anavimalizia kule nchini kwao Zanzibar, na mara vitakapomalizika basi ataweza kurejea kambini rasmi kuweza kuitumikia klabu ya Yanga, kwa sababu anafahamu mkataba wake bado unaendelea, na amedai kwamba ataweza kuomba radhi kwa mashabiki lakini pia kwa viongozi ambao walikuwa wakiitumikia klabu hiyo. Lakini pia amesema kwamba anaamini kabisa atapewa ushirikiano ili kuweza kufanikisha au kuweza kufikia malengo ya klabu hiyo, kutokana na kwamba yeye pia bado anatamani kuitumikia klabu hiyo, lakini kinachomfanya atake kuondoka ni maslahi ambayo amekuwa akiyahitaji au amekuwa akiyadai kwa muda mrefu, lakini klabu hiyo imekuwa ikipuuza maombi yake ya kuweza kumboreshea maslahi yake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Fei Toto? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejishikia mtu kwanza kupata.